Sasa bwana, hapo hapo kabla hatujamalizia utamu utamu wa biskuti, leo mimi nataka nizungumze na wafanyakazi wanaohudhuria semina kwa lengo la kupiga maokoto tu.
Wanaenda kwenye semina elekezi.
Ehe, yani wewe umeitwa kwenye semina, lakini lengo lilokupeleka pale sio kwa ajili ya kwenda kujifunza yale ambayo unaenda kuelekezwa pale, ili wewe uende ukapeleke faida kwa wananchi au wanaohitaji uhitaji huo. We pale akili yako yote inakuwepo kwa sababu kuna posho, mimi nimefuata posho tu.
Mm. Kibasha.
Kibasha.
Posho, alafu na pale saa 6 mchana pale saa 7.
Mm.
Yani wewe ni posho, kula, buffet na vitu vingine.
Mm. Buffet. Mm.
Yani mtu akipigiwa tu simu, kitu cha kwanza anauliza kuna posho? Kwa kama hamna posho, huyo mtu umuoni kwenye hiyo semina.
Mm.
Lakini unakuta sasa ni semina ya muhimu.
Sasa hakuna posho, labda kama ni semina ya imani ya dini ya msikiti au ya kanisa. Sasa kama semina ya kawaida, kwa nini sio posho sio?
Ni sana kwa wanasema hata waandishi wa habari.
Ngoja, kuna semina za kujitolea. Sawa?
Mm.
Ziko za kujitolea.
Karne hii
Mimi nakueleza kweli. Sasa hawa watu wa namna hii jamani, tunaenda kuipotosha jamii, kwa sababu kile kitu ambacho tunaenda kupewa pale kwenye semina ni kwa sababu ya kuja kujenga jamii wenda, au kwenda kuimarisha eneo lako la kazi, au kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo wewe pale ukienda kwa ajili ya kuokota maokoto tu, unakuwa unawakosea hao wengine ambao wamekutuma wewe kwenda kuwawakilisha pale. Kwa sababu mimi naamini yule anayeitwa pale ni mwakilishi wa watu wengi wa nyuma.
Mm.
Ni kama wewe mzee Wambura, tukikutoa hapa sasa hivi tukakupeleka sehemu fulani kuna semina, ina maana sisi tunategemea kitu kutoka kwako.
Sahihi, sahihi.
Lakini wewe ukirudi hapa na
mimi nikienda kwenye semina nikuta hakuna posho, nitakaa, kukaa nitakaa.
tumepoteza.
Eh,
Yaani hiyo semina mimi nitakaa, lakini nikitoka huko sitawaletea chochote, nafika nakaa kimya.
No. Tumepoteza.
umeongea jambo lenye maslahi binafsi kwa Wambura.
Mimi ndo si nilikwambia hatujaenda mbali, mwingine tunaye humu humu ndani.
Anajaribu kulitetea.
Nikirudi kutoka huko nakaa kimya. Bana mzee vipi? Kulikuwa na nini huko?
Jamani, tuache kuweka maslahi mbele na maposho na makula kula.
Mm. Mimi mpiga picha namuelewa. Ni kwamba mtu unafika pale, ujali yale ambayo amekupeleka, haujui chochote kilichofundishwa, unasubiria muda wa kuchukua tu kile cha kwako.
Ndio kabisa. Basi unaondoka.
Ni sawa, hata kuna watu wengine wanaenda kanisani wanasubiria muda tu wa kusifu na kuabudu.
Wakimaliza
Au kuna mtu ameenda kwa sababu nyinginezo. Tunataka ile
nyinginezo kwamba amesikia ukitaka mke mwema utamtoa kanisani kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kwa hiyo unaenda kanisani.
Kusubiria kuangalia yuko wapi.
Nimuone.
Japo muone.
Kwa hiyo tunaomba jamani tujirekebishe katika hili. Wapenda posho, posho chukua, lakini pia tuletee na madini unayotoa huko.